It's crazy. Kwa economy ya soka, ukiwa unachezea timu ya soka, we ni mtu kwa msoto, hauna pesa. Lakini kama unacheza nini, unacheza hockey league,
The other
unacheza hizi basketball, unacheza American football, uko na pake. Pake mbaya. Piga hiyo sport gani inaweza kuwa imeshinda football maziwa?
ona,
How does that make sense, guy?
it's like they do it on purpose.
Bana, inakuwa ni kama wameamua juu sasa si wangekuwa wameinvest a lot kwa hii industry. Juu dosi iko. Wasainingi wase wanoma since Messi tunangoja. Ni kuchukua tu wazee. Tofauti kwetu tuko na, unaona hadi hiyo LA Galaxy si noma.
I see no
Inafaa ikuwe ni timu noma, ni timu yenye wanaweza tokea pale hivyo na wacheze na wawapige bana. Saa ile Galaxy inaweza piga Fulham. Ama inaweza piga nani? Nani alienda relegation? Burnley. Ni serious hiyo design. Hatusemi ati ni nini, but watu marketie hii soka yao. Wakwagi wametumarketia hii soka. Na the only way the league itapata nini in terms of itapata wase wanataka kwenda huko ni kimarketiwa fiti. Juu sasa kuna mtoi fulani ako sasa tuseme 12 13 years, hata huyo ni old. Sema 5 6 years akiona marketing mzuri ya American football, that is this American soccer, hata nini atakuwa interested kucheza futa, alafu inaweza kuwa kwa list yake ya kwenye anaweza penda kucheza. Kama venye sasa ukiuliza mtu huyo anasema anaweza penda kuchezea Man U, Chelsea, anaweka hapo ile Galaxy
Naweka USA
bana.
by that.
Sasa hadi afadhali uende kwenye Ivan Toney wako.
Eh,
Sasa ukiambiwa uchague, tuseme wewe ni football player. Unaambiwa uchague uende MLS ama ukuje huku, ukuje kwa Mwarabu akina Al Nassr, Al Ittihad, Al Ittihad nini.
ski utaenda kwa Mwarabu alafu hata Sweden, hata Sweden
US hata hakuna do. Kwanza ukicheza hii game hakuna do. Alafu kumbuka ukienda kwa Mwarabu ni tax free, anakupiga do yako yote. Hakuna mambo ya oh na kulipa alafu nikukate tena. Unaona hiyo design. So most of the people wata prefer hiyo ligi. Sa hii ligi wakapiga hiyo design, wapiga pia wasee hiyo design ya ukienda huku hivi utataxiwa do yako ya the first 5 years contract ukicheza soka ama football, kitu kama hiyo. Marketing ni kama kupatiana green card ya kuallow wasee wa get into this industry. Juu I think pia kudependia talent from kuibuy ni much harder than kudevelop. It's easier kudevelop talent within. Kama venye England udo kila club ina develop maplayer wao alafu sawa na interchange wakishatokea. Huku hivi wakipiga ati lazima sawa import maplayer, lazima wavurute wase kutoka Europe by force. Sa inafaa wa market hiyo design, wapatie pengine football talents hiyo supu inafaa, waongezee maziwa kwa hiyo nini, kwa hiyo ligi substantially. Substantially manze. Tunafaa tukuwe tuko na timu moja, at least one inafanana na PSG USA.
imejaa superstars.
Juu sasa kama tunaitanga League One Farmers, hii MLS ni nini? What is it gang? PSG ikiingia hapa na hata acha PSG, Lyon ikatolewa huko ikuja hapa USA, si inabeba number 1. So tunataka supu hiyo design, timu moja noma. Najua ile Galaxy inaweza kuwa inajua kucheza kadimba, but bado the fact that sijui msee isipokuwa Messi, ha?
Lazima mkuwe na superstars.
Bana, alafu tena wanasainingi wasee wa kitambo kwa nini jo? Hiyo ni gani tena? Inamaanisha wasee wa kitambo, wasee wanataka kumalizia ndio wanataka tu kuja huku cause it's not good. Ingekuwa fiti vijana wanakimbia. Tena waache kucheza usiku. Wapeleke magame karibu karibu jo.
Eh, wangekuwa wana sign superstars kama Wangetaka kuwa serious. Alafu younger players, big names.
Bana, mi niko sure hata hapa Makeni hata wamfanye nini, hata wamwambie watamlipa pesa ngapi, hawezi cheza hiyo ligi. Hata Pulisic
Hata before retire, hata rudi nyumbani kucheza.
arudi huku
Ata retire Saudi.
ama country ingine, hata aliende China, lakini arudi kucheza MLS.
Huko nako warudi kina McKennie, Adams.
Juu uko very likely ukienda hiyo ligi unasahaulika manze. Juu supu nini marketing inafaa ikuwe right manze. Inafaa ikuwe the biggest sport wanauza huku nje. You can see how much numbers it can pull. It's crazy. Uliza investor.
Wana pull. Kwanza World Cup itawapulia pia.
Crazy man. Mi niko sure tourism sahii USA. It's hectic. Ridiculous numbers of people wana travel. The number of visas wanapeana huku nje ni ridiculous. Ati lazima uitishe visa ukienda USA. Unless umetoka Europe of course. So unaona ni ngori. So inamaanisha kuna fans wenye wamedinaiwa kuenda majuu. Hadi niliona by the kuna Msomali fulani referee walimnyima visa ya kuenda kunini kuref.
Ref
Na hiyo si ni mbaya man. Hiyo sasa referee hadi ako na paperwork man.
ni official.
Bana. Alafu wanamnyima visa ndio ujue hawa wasee pia wanakuwa na mchezo jo.
Juu tu ya reason fulani.
Wanasema we nayo hapana wewe. Shangaa before juu nime hapo nje. Hivyo hiyo si ni kawaida kwetu. You deny me because of what, my culture. What I do, gang? It's crazy. It's crazy. Mzunye man, tafadhali. So 78 minutes in on this one already, guys. USA 2, Australia nada. Unaona ako ka yellow Kenya nilikuwa nakushow.
Oh, God.
Sasa tuko nyuma ya America sasa. Ka yellow moja ka punchy sana. Very punchy yellow.
Hey, shout out to the Australia fans.
It's crazy. So we have a take here, guys, from the Australian player, guys, on a corner. Drop, drop na akili. Ah, mi naweza toka. Hii jaba yangu imechoka.
Drop.
Kamohonda.
There was a drop kick in the Bosnia game. Bosnia versus Switzerland.
Ilikuwa mwecheche.
Drop kick.
Long ranger.
Asi long range kama hii height, kama hii hadi si kama
Ni ilikuwa kama ni outside the box.
ilikuwa ndani ndani though.
Oh.
But either way ilishika mguu fit for Bosnia 4-1, but Bosnia losing 4-1.
But the one was one.
The one was one.
Crazy.
The one was worth celebrating.
Drop ya kamba. So guys, discussions ina happen hapa a little bit. Robinson anashangaa man, tuna discuss nini? Wamenitoa ama hawajanitoa? So substitution imepigwa hapa real quick by the USA, guys. Robinson coming off. Big up 23. 23 coming on. Who is that guy?
Skale. Naitwa Skale.
Anaitwa Skale. Big up to him manze.
Ama ni Skeli.
Ni Skeli kama Skele wetu.
Yake ni Yasin.
Wetu. Wana Arsenal. Tumengoja ligi. Finale.
Finali.